Na yule alikuwa na jamaa kule alipigwa bastola, alivamiwa yule mwenzao yule.
Yule mwenzao tu. Yani umeona baada ya sisi pale kupotezana, sisi pale tulipotezana mpaka tunarudi zetu huku Maputo kule na Mpula, kila mmoja alishika njia yake, mpaka wale wanangu wawili ambao tulitoka tukaenda nao na Mpula kufanya ile show, sio vizuri, zile chafu zangu hizo, yani tulipoteana, hatukuonana.
Hamkujuana. Mmoja si alikufa
Mmoja ndo alikufa, wengine si hatukuonana tena, yani kila mmoja alishika njia yake.
nafasi yake.
Ila wana wao kama walikutana wenyewe wanajua wanapokutana wao, si unajua zile wataonana, lakini mimi najua mwanangu kama mzima, tunajua tukutane wapi, lolote litakalotokea, lakini tutajua tukutane wapi, tuna maeneo yetu. Basi asubuhi jioni yake imefika ile saa 12, mimi ikabidi niende sasa kwenye ile poli. Fika pale kwenye ile jalala pale, pekua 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 na wewe, pekua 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 na wewe, maeneo gani? Afu mbona kanielekeza kwamba kuna kijiti tu alikisimamisha hivi. Ile changa yeye pananukanuka damu damu pananukanuka, yani wewe mwenyewe huwezi kudhania kwamba hapa huyu mtu anaweza kaficha kitu. Katika upelelezi wangu na nini ndio nikaja kuna kakijiti kwa pembeni kidogo kamesimamishwa hivi, ukagusa hivi kale kijiti hivi kameanguka kote, yani kama mti ambao umepandwa lakini sasa haujaota wenyewe kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kuota, yani ni mwepesi tu. Kwa hiyo kukagusa tu kale kijiti kameanguka, kaona ndio hapa hapa kweli. Kagusa hivi kale kijiti kalipoanguka tu nikabonyeza hivi, naona kama mbona hapa palichimbwa hapa, nikubonyeza hivi naona kijiti kinaingia, nikaanza kufukua pale. Kiza kiza hiyo saa moja inaanza saa moja moja inaenda saa 2 tena. Nikafukua pale mwanangu, nikatoa ile begi. Kulitoa ile begi pale, nikalikunguta kunguta michanga na nini sasa. Nikaanza safari mdogo mdogo naelekea mtaani kwetu Mafahara kule chini.
Home.
Kweli mzee mdogo mdogo nikafika mtaani kwetu. Kufika mtaani kwetu pale nikalichana ile begi. Nikakuta kuna waleti ya kwanza ya yule kichaa, waleti ya pili ya yule demu, umeona bwana. Nikakuta kuna laptop, afu nikakuta kuna cheni ya silver, afu nikakuta na cheni ya ile ya silver, afu na ile nyingine sijui yani inamemeta, haikuwa dhahabu. Naweza kusema sijui English gold sijui ile au white gold, haikuwa dhahabu lakini
Au white gold. Kwa sababu kuna white gold ipo kama ni kama silver lakini ni gold.
ipo kama silver, yani ni white gold, yani naweza kusema kama hivi na kama wa design hapa white gold ile.
Lakini ni white gold. Ni white gold hiyo.
Basi na nini kukuta document zingine, certificate zake nini, makaratasi karatasi tu mengine, kadi kadi za benki nini, kucha na mboli hivi naikuta mitikashi imelala mule. Nikaihesabu vizuri kwenye mboli ya yule mwanaume, nikaihesabu vizuri, ilikuwa na mitikashi 12,000 ya yule mwamba, mitikashi 12,000 mitikashi ya Kimozambiki. Basi kuchana ile pale mwana mitikashi 12,000, mitikashi 12,000 ukiitupa kwenye dola inakuja kwenye dola kama 700 hivi au 500 kwenye dola, kwa sababu dola 100 sasa hivi pale ni mitikashi 300, dola 100 ya Mnyamwezi mitikashi 300.
Ambao mitikashi inakuwa kama shilingi ngapi hivi?
Kwa hiyo pale ikawa kama kwenye 12,000 dola 600 hivi au 500 ukitupa kwenye dola. Basi ile mitikashi 12,000 kafungua tena na mboli ya yule dada nini, nikakuta napo kuna michuzi kwa pembeni, kuna euro. Yule dada alikuwa na euro, alikuwa na euro zile euro 100 100 zile tatu, kaziweka kwa pembeni, kazibadilisha mpya zile euro tatu kaziweka kwa pembeni, cheni cheni zake zile euro 300 kaziweka pembeni na vichencheni vikorokoro kibao vya mwanamke, si unajua tena main bag ya kike yani na nini, vipo mule mule yote kwenye begi.
Euro 300 ina maana.
Nikaona sasa hapa no switch mwanangu, nikamwambia mwanangu uche oya, ruka kwanza mtaa pili kwanza, nenda kwa Mwando pale, Mungu amlaze mahali pema peponi, rest in peace mwanetu Mwando homeboy, alikuwepo anauza uza madawa naye. Nenda kwa Mwando mwanangu kwanza kachukua maponaji. Kweli kaenda kachukua maponaji pale ya jelo, tukamtolea 500 kenyentu ya Mozambiki. Kachukua kwanza kazi ya jelo kwanza, tuje tupumzike kidogo, tunyoshe akili kwanza, tupange ndonga. Kweli kachukua 500 ile mwanangu kaenda kachukua ngoma, kaleta ngoma huku anaandaa ngoma. Sasa mimi nampanga bibi Kendi, sinamwambia hii hela hii zaga zote hizi nitaziuza. Ile laptop nikaitoa, nikaenda na Ashtrela. Ashtrela pale nikaenda kuiuza bitikashi 8,000.
Ile laptop tu nikaiuza mitikashi 8,000. Nikamwambia hizi zaga zingine zilizobakia hizi inabidi niuze nimtoe yule dogo janja, itakuwa ni wizi wa fadhila nisipomfanyia usmati yule dogo, ataniona mimi da blaza sio, hata kama mteja ndio sawa, lakini siwezi tukavuta yote au nikala yote, japokuwa yule dogo hayupo. Wengine wanaacha, mtu anakuja wametoka wote Bongo na nini, lakini wanakuja wanaachana njiani, anampiga mwenzie hela zake anaenda yani.
Hamna kujuana.
Lakini mimi sasa nikisema nimwachie dogo, nimwache na njia panda dogo janja, afu yuko mikononi mwa serikali, itakuwa sio kweli. Wewe nimuonyeshe usmati, si umenisema vizuri? Wewe nimuonyeshe usmati yeah. Mimi nikaenda pale kituoni bwana, nikawa namtafuta askari bwana, nimuulize kuhusu mazingira ya kesi ya dogo ilivyokuwa na nini, ili tuweze tujue tunamsaidia vipi dogo. Basi kamtafuta askari, askari kaniambia da dogo, kesi imekaa vibaya sana, shtaka linambana sana dogo. Dogo kampiga madude bwana, rafiki yangu, yani noma. Unajua vile, yani hapa kufanya masiara mwanangu dogo ananyoa.
Ananyoa.
Kaambia tukufanya masiara dogo ananyoa. Kosa brother, inakuwaje? Naomba bwana msaada wako. Msaada wangu bwana, hapo nyinyi kama mngekuwa na mitikashi 30,000 tu mimi ningewasaidieni. Kaambia bwana mitikashi 30,000 bwana, mimi sina brother. Nikampanga sasa yeye, nikamuita Mudi yeye dogo. Kaambia bwana Mudi, sikiliza. Umeona hapa, kwanza tushukuru Mungu ni mzima wa afya, ila sasa watu wanataka mitikashi 30,000 ili mradi utoke.
Utoke.
Lete namba ya familia tuipigie tujue, kwa sababu mimi zaga zile nimeziuza, hela nyingine nini ndio nataka nikushughulikie wewe. Kwa kule mazagazaga yote nimeuza, mimi nina mitikashi hapa kama 15,000 tu. Kwa brother, kwa hiyo mboni ile na mihela na nini, wewe na zile ukizihesabu hazifiki. Sasa dogo si hazijui hela za pale bado freshi. Hela za pale hazijui bado freshi na ana ugeni wa hela za pale. Mimi nikamwambia tu hela iliyokuwepo ni 15,000 mitikashi, na nimeuza laptop ile, nimeuza kwa hiyo hela iliyokuwepo ni 15,000. Na kwa sasa hapo inabidi tupate msaada, tupate tagi la 15,000 nyingine ili ule dongo mwanangu mzee atamaliza kesi. Da, sasa brother inakuwaje? Mimi bwana huyu mwanangu da, huyu sina msaada wowote wala sina ndugu wa kunisaidia mimi. Sema jaribu namba ya sister yangu hii hapa hii na namba ya bi mkubwa hii hapa hii, ongea naye, ngoja nikutajie dogo namba zao anazo kichwani. Kanitajia namba ya sister yake, kanitajia namba ya bi mkubwa. Mimi nikarudi mzee, nikarudi nyumbani mzee, nikachukua kitolitoli chetu, nikapiga simu Bongo. Kumpigia simu mama yake, nyie fanyeni mnavyojua, hata mkitaka muueni. Mama anaongea kauli kama hiyo. Mama yake wewe Mudi. Mimi najua mnaniambia kafa, kama ni mzima, nikamwambia kapigwa tu, lakini mama mzima, si unajua zile mzima nini. Sema sasa mama tunahitaji msaada kwa sababu jambo alilofanya ni kidogo shtaka linambana, ataenda jela. Alafu kwa jela hii bora hata angekuwa kashafika South Africa, lakini kwa hapa Maputo atasugua sana, atapata tabu, anaweza akatoka. Yani akitoka jela hii kama ananyoa, akitoka ni kilema au anatembelea wheelchair, hapo ndo katoka, au bila hivyo anakufa, kwa sababu Mozambiki sio poa, unyoe miaka mingi utoki, lazima kama unatoka una uti wa mgongo umevunjika,
Unatoka na kimkia kule.
yani lazima utoke na mkia,
Maana ule mfupa unakonda mpaka baki
mfupa unakonda ule mpaka unakuja unakuwa mkia, yani mawili, ukipona ni utoke na mkia au utoke na wheelchair, utoke na wheelchair ni hapo Ubanguni, Zimbabwe.
mkia.
Usiatimbe jela yao, uanze kufungwa pale miaka kuanzia 7 au 10 na kuendelea. Ukija kutoka, si wapo ndugu zetu tulikuwa tunaenda kuwaona majela pale Bongo waliponasa Wabongo. Wabongo wamenasa mtu mpaka ana hivi, anakiinua mgongo, kiinua mgongo hivi, anakuambia mimi nimeingia humu mzima. Ndio ujue pale ni nuksi. Kwa hiyo sasa mimi nikawa kila nikiwaangalia watu waliokuwa jela nini, nikaona sio kweli. Nikamwambia Mudi, sikiliza. Mimi jana nimeongea na bibi mkubwa wako, ila kaongea sana shiti kuhusu wewe. Sio umenielewa vizuri? No.
Nilikwambia mimi.
Mimi nikwambia achana nao tu brother. Kama hivi wala brother nifaitie bwana nipambanie. Nikamwambia usijali mdogo wangu, na mwenyewe sasa ngoja nijaribu kupambania mdogo wangu. Ila nakuahidi mwenyewe napisha mpaka unakula dongo hapa. Afu unatoka ni unaendelea na safari yako. Nataka mtoto wako uitimize kufika kaburi.
Usikonde mdogo wangu. Da brother, yani usinitupe brother, yani akawa saa amini yani jinsi maneno ninayomwambia, akawa anaona da brother, afu na mwenyewe mteja huyu anaongea tu, atakuja kunitupa tu.
Mm. Mm. Naona kama utamtupa.
Mimi nikamwahidi, nikamwambia mwanangu, ngoja nikupambanie askari wangu, usikonde. Kweli yule janki akawa yuko pale utuo na nini, kesi ikabidi sasa ipelekwe mahakamani baada ya sisi sasa kuchelewa kuanza kushughulikia, sababu yule askari alitupa muda kidogo, fanyeni fanyeni haraka, unajua bila hivyo tena ngoma ikishaanza kwenda mahakamani tena hapo tena itakuwa sio mimi ndo basi tena yeye, sababu mimi ndo faili lake ninalo mimi hapa, mimi ndo mpelelezi na nini kila kitu.
Mm. Ndo basi.
Kwa hiyo sasa mtakapochelewa chelewa, mimi nitakuwa naulizwa, bwana, kesi yetu ya yule jamaa yule imefikia fikia vipi? Mwisho wa siku kamilisha upelelezi, ipelekwe mahakamani. Kwa hiyo mimi kila siku hawa nawaambia bado upelelezi haujakamilika na nini, yeye ndio kitu ninawaambia. Mnasemaje?
Mm.
Da, mimi nikaona na huyu sasa kusema ati kumpa nusu advance hela hii 15,000 itakuwa uongo, akae na yeye, alafu mimi sina kazi na sina uhakika wa kupata hela nyingine.
Itakuwa uongo.
Mwisho wa siku hela hii ataila tu, afu dogo hatutoka nini, kwa mimi ile hela niko na nyumbani tu nabunjua na mimi mdogo mdogo. Unajua mwani huko mbaya mzee, hela hiyo kumtaka kumtoa dogo, lakini hiyo huwezi kuamka asubuhi afu una mwani uelewi, na hela iko ndani, ndio unachondoa kidogo cha kanunue mwanangu.
Na hela ipo ndani.
Mwanangu anaenda ananunua huko, vyombo vinasagwa kama kawaida, ananunua naenda sasa, tumeikumuta kumuta hela huku mwanetu kapelekwa mahakamani, kesi inaenda mahakamani, unapanda na kushuka bana, yeye tutaitwa tena tarehe fulani.
Mm. Mm.
Mimi nikamwambia mwanangu, sio kweli. Sometime moja moyo nafsi nayo inakuwa inaumbwa na huruma mwanangu, hebu mshughulikie mwanangu. Uche yenyewe akaniambia mwanangu, da sio poa. Mimi mwenyewe bana, mbona sasa hivi najisikia sikia kidogo afadhali afadhali mwanangu, hebu jaribu hiyo. Akanijaribu kunirushia ngumi kidogo, yaani akawa anajitest, yani anajikoka.
Mm. Kesi mitambo
Nikamwambia hebu njoo kwa test mitambo kidogo, tu connect mitambo huko fiti kweli. Akawa anarusha punches, unajua zile napangua natoa zile, nampiga pigana, nampigisha pigisha ya nampigisha pigisha padi pale mwanangu, nampigisha pigisha padi.
za chemba.
Nikamwambia mwanangu, hapa saizi kidogo ushakuwa fresh fresh kidogo, tujitahidi mwanangu, tumpambanie dogo, hela tunaipunguza, tushatoa 3,000 hapo, 3,000 ishatoka, imebaki 12,000 na tunaenda kuila mdogo mdogo, mwisho wa siku itaisha hapa, afu dogo nitakiwa 30,000 kule, inakuwaje? Mwanangu basi kama hivi unaonaje, tu tunatoka tena kama hivi tu tunatoka. Kaambia sio kwa tunatoka, tuangalie hapa jinsi gani ya kufanya tu tuwe tunaingiza hata kwa siku mitikashi 200 tu, ambao ndio du zetu ya pale kidogo tumekime kidosho mwanangu, tumshughulikie dogo, mwisho wa siku kesi hii itaenda, twende nayo hata ikifika judgment mawili, huyu atafungwa ndio judgment, na pia kuna utetezi tena upande wa pili, anaweza kafungwa na faini huyu, ndio tutalipa faini kama akifungwa na faini, huku kesi inaenda. Basi poa mwanangu, tukawa tumepanga hivyo, basi twende naye mpaka siku ya judgment, siku ya hukumu, ili tujue inakuwaje na sisi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tupambanie sisi at least tu hata na 30,000 ile, au hata ikizidi 40 sio mbaya, lakini tupambanie mpaka itakapofikia judgment na sisi tuwe na doshi. Tutoke mwanangu leo, namwambia hiyo asubuhi tutoke. Kweli mwanangu, tukajikokoki pale, tushavuta vuta vitu vyetu, tushatia makamavu na nini ile, tunatoka kama kawaida. Kama mwanangu, leo tuanzie wapi? Ah, leo bwana tusiende basi, leo tuende zetu Supermanini. Tukatoka Supermanini. Supermanini ni soko kama vile soko la Ilala vile au la Karume.
Mm. Au Karuma.
Tukatoka mwanangu kwenda Supermanini.
Mm.
Nikamwambia mwanangu, sikiliza hapa, cha kufanya
Mm.
tutumie wizi wa nini ule unaita wa ndole.
Mm.
Mwanangu hapa tutumie, tufanye twende wizi wa ndole, tusitumie nguvu kwa sababu wewe mwanangu sikuamini amini vizuri. Hujakaa kaa bado vizuri. Ngoja tutumie kwanza wizi wa ndole. Najua wizi wa ndole unampiga mtu akiwaka nini unamrudishia kabla hajakuletea minzi, kabla hajakuletea watu minzi. Basi sasa tuko mdogo mdogo ile huku tunachezesha. Sometimes unakuta mtu kajipindua, si unajua zile kwa shati hapa ile kaliweka mboli au mfukoni ile kaweka mboli afu linaning'inia, si unajua zile au linachungulia. Sasa pale unapandisha, ukishalipandisha ile nikwambia tu pige jeki, ukipiga jeki ile pale kipanda tu unaitia vidole hivi Chadema. Sisi tunaita Chadema, kwa hiyo sisi tunajiita Chadema. South Africa wezi wa ndole wale Chadema. Wezi wa ndole wale wanangu wa Chadema. Yaani wanangu wa Chadema nadhani tutakuwa tunaelewana, tunasomana. Kweli mwanangu, yes. Sasa napiga Chadema hapo tunakula mitambo tu. Mpaka ukija kuwaka wewe sometime simu yangu Unaanza kuvuta kumbukumbu, nimepishana na nani au nini, unavuta kumbukumbu mwenyewe. Sisi pale tukishapiga tu sometimes tunabadilishana fulana au unachukua.